Nakukaribisha wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao na sisi tulioko hapa, karibu sana.
I welcome the church on social media and the one in here. You're all welcome.
Waebrania 10 mstari wa 32 mpaka ule wa 38, Biblia imeandika hivi:
Hebrew chapter 10, verse 32 to 38, the Bible says,
lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlikwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashtumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali yenu, mkijua ya kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Hebu sema amina.
please say amen.
Kama unaandika, andika tunda la uvumilivu.
If you're writing down, please write the fruit of perseverance.
Hutoa matokeo ya majibu yale ambayo Mungu aliahidi.
It gives the answer of the promise of God.
Unapokuwa na tunda la uvumilivu,
Once you have this kind of a fruit,
husababisha kupata majibu ya yale Mungu aliyokuwa ameahidi kwako.
it's going to cause you to receive the answer of the promise that God have made upon your life.
Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 unapata ile tunda la uvumilivu.
If you read the book of Galatians, you're going to see that fruits of perseverance.
Inasema tunda la Roho ni
It says the fruit of our soul is love, peace, joy,
upendo, amani, furaha, uvumilivu.
endurance.
Kwa hiyo uvumilivu ni tunda la Roho.
So endurance is a fruit of a soul.
Mungu ndani yake ana matunda.
God in him carries fruits.
Kwa mengine ungeweza kusema Mungu ndani yake unaweza ukaziona tabia zake.
In another word, you can say you can see the behavior of God in him.
Moja ya tabia za Mungu ni uvumilivu, kumvumilia mtu ama kuvumilia kipindi fulani.
One of the character of God is endurance. He can endure times or endure someone's behavior.
Najua yako mambo ambayo baadhi yetu Mungu ameyajibu na zaidi,
I know there are things among us that God have already given us answers and even more.
na wengine bado hawajajibiwa yale ambayo Mungu aliyaahidi,
Some are still waiting to the answers of what God have promised them,
ama bado hayajatimia kwao.
or it have not yet manifested.
Lakini na habari njema, yote yatatimia kwako,
But I have a good news that all of it, it shall manifest.
yatatimia kwa utukufu wa Mungu.
It's going to manifest by the glory of God.
Jambo ambalo Mungu anakutahadharisha, umeanza kuwa na manunguniko
The alert that God is giving is that you have started complaining.
katika ile hali ya kungoja.
In the moment of waiting,
Wamekuwa na manunguniko ambayo imesababisha kuwa na mzunguko wa muda mrefu bila kufikia kwenye hatima ama kwenye majibu yako.
people have been complaining in that time of waiting. It have caused them to turn around the situation for a long time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna neno moja katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
There is one place in the book of Deuteronomy, chapter 2,
ile sura ya 2 ule mstari wa 2 na wa 3 nasema,
verse 2 and 3, it says,
Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini.
And the Lord spoke to me and said, you have been turning around this way for so long. Now turn back and face this side.
Manung'uniko, wakati Mungu anapoahidi jambo, watu wengi wanashindwa kuwa na uvumilivu. Matokeo yake wanapoanza kunung'unika, wanaharibu njia ya Mungu kutokufikia haraka kwenye yale ambayo Mungu anataka kuyatimiza.
When people are in waiting moment and they start complaining about what they are waiting, it's going to cause them to turn around the situation for so long because they can't receive the answer that they are seeking.
Ndio maana tunaporudi kwa Waebrania tulipokuwa tunasoma,
That's why when we go back to the book of Hebrew that we were reading a while ago,
ukiangalia ule mstari wa 35
if you go to verse 35,
inasema, basi msiutupe ujasiri wenu kwa maana una thawabu kuu.
he said, do not throw away your courageous because it have a reward.
36 anasema, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
36 it says, because you need perseverance, so when you do the purpose of God, you can receive the award.
Neno saburi ni uvumilivu.
The word perseverance is an endurance.
Mtu huyu ama kanisa hili tayari lina ahadi ya Mungu
This person or this church already have a promise from God.
ambalo Mungu amewaahidi juu ya jambo fulani katika maisha yao.
That God have given them this promise for their lives.
Lakini kwa Kiswahili kingine hayajatokea ama hayajatimia kwa baadhi yao bado.
But in another sentence, this thing have not yet manifested.
Kwa hiyo ndio maana huyu mtu anaambiwa unahitaji uvumilivu.
That's why this person have been reminded, you need perseverance.
Na wakati huo unapovumilia, Mungu anasema kwenye neno lake ili kwamba uyafanye mapenzi ya Mungu.
And when you're in this situation of being persevere, you need to do the purpose of God.
Kwa hiyo ina maana Mungu amekupa ahadi, lakini bado anakupa kazi ya kufanya. Fanya na hiki, fanya ni huku unaendelea kumkumbusha, si kwamba hajui, anajua, lakini anakupa mambo mengine. Fanya hii, nilikuahidi hii ndio, lakini hebu fanya hii, fanya hii, fanya hii. Ukishafanya hivyo ndipo baadaye uipate ile ahadi.
So that means God gives you a promise, and afterward he gives you a task to do it. While waiting, do this and that. Once you do it diligently, he's going to come to fulfill the promise.
Mungu ameahidi jambo, kabla hajalitimiza
God have promised something. Before he performs it,
anataka ufanye kazi yake.
he wants you to work for him.
Kwa mengine ni kama karibu na unapoendelea kufanya kazi yake ni kama huku anachelewesha kukupa ahadi.
It means once you're moving forward, working for him, he's delaying the promise a little bit.
Anachelewa kukutimizia
He's been delaying to fulfill his promise, to what he promised you.
kile alichokuahidi. Alafu anakuambia yafanye mapenzi yangu.
And he tells you, do my will.
Kwa nini Mungu huwa anafanya namna hiyo?
Why do God do this?
Mungu anaangalia sana moyo.
God focuses so much in someone's heart.
Moyo wa mwanadamu
A heart of a mankind,
ndani yake una asili ya kwao.
it have a nature of a man.
Mungu kwanza lazima amtengeneze mwanadamu moyo wake.
God must mend the heart of someone first.
Ndio maana ukisoma kwenye Biblia kuna watu wengi ambao Mungu alijaribu kuwatumia na baada ya hapo wakaumiza watu wengine.
That's why when you read your Bible, God have people that God wants to use them, but they hurt some people in the society.
Mtu mwingine anaweza akajibiwa jambo kabla moyo wake hujatengenezwa akaharibu moyo wa watu wengine.
A person can receive the promise before his heart have been mended and end up destroying other people's hearts.
Kwa sababu mwanadamu ndani yake ana asili.
Because in any heart of a man, there is a nature of a man.
Ana asili ya kutakaga aonekane, ajulikane.
They have a nature of want to be seen, want to be famous.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu anachofanya akimpenda mtu,
So what God does once he loves someone,
anautengeneza moyo kwanza wakati tayari ameshampa ahadi.
he fixes the heart of this person after receiving his promise.
Anampitisha mahali hapo ili kwamba akishamaliza kumtengeneza moyo ndipo akija kumpa ile ahadi, ile moyo hautajitukuza, utamtukuza yeye aliyeutengeneza.
He's going to persecute this person for the purpose of mending the heart of this person. For once all of it is done, he's going to glorify God and not himself.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Kwa hiyo Mungu anahitaji sana uwe na tunda la uvumilivu.
Therefore, God needs you to have the perseverance.
Mtu yeyote mwenye uvumilivu
Any person that is persevere
anapokea ushindi mkubwa.
receive victory.
Mtu Yeyote
Any kind of a person who is persevering
mwenye uvumilivu kwa kile ambacho anajua Mungu alimwahidi,
to what he is sure that God gave me this promise,
ama kile anachojua ndiyo maono yake au ndoto yake,
or to what he believed that this is my vision or my dream.
kabla ijatimia lazima apite kwenye kituo cha uvumilivu,
Before all of this come to pass, it must pass in this a situation called persevering.
na mwisho wa siku anapokea na Mungu anapata utukufu.
And at the end of the line, receive the promise and glory goes to God.
Unaona, Yesu ni kielelezo chetu.
You see, Jesus Christ has our own example.
Petro wa pili sura ya 3
2 Peter chapter 3
ule mstari wa kusoma ni wa 15.
and verse 15.
Biblia inasema,
The Bible says,
nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu Yesu Kristo kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa.
like how our brother Paul wrote for you with the wisdom that he was given.
Naomba unisikilize.
Please listen this.
Kila unayemwona amekuwa wa thamani,
Every person you see that is become valued or honorable,
mtu huyo kuna mahali alipita akavumilia.
this person must have gone somewhere and endured it and overcome it.
Kuna mahali alipita akavumilia mambo magumu.
There is a challenge that he faced, but he was patient with it.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand?
Kila unayemwona leo mtu fulani amechanua,
Any kind of a person you see before you that is thriving and shining, or he been honored, have been uplifted.
ameheshimika, ameinuliwa, awaye yote anayemwona kuna mahali fulani alipita akavumilia hali hiyo,
Any kind of a person you see must have gone somewhere that it was very painful, but he endured it and overcome it.
ndipo akaja akapata ile ahadi.
And then he came and received the promise.
Na jambo hili watu wengi hawajuagi.
And this kind of situation, most people don't understand.
Watu wanatamani Mungu anaposema anangojea kesho litokee.
People want to see once God speaks today, tomorrow it manifests.
Hautakuwa na kumbukumbu.
You won't even remember this.
Hata kama ni baraka utakuja kuziharibu,
Even if it's blessing, you're going to destroy them.
maana hauna kumbukumbu ya mahali ulikopita, ili ukizipata ni namna gani unaweza ukazitunza.
Because you don't have the memory of where God took you through this. So that when you receive the promise, you know how to keep it.
Kuna baadhi ya watu wamevumilia muda mrefu
There's some people that have been patient for a long time.
na wamekuwa wakinungunika.
And they have been complaining.
Mungu anaambia acha kunungunika, kaa kwenye tunda la uvumilivu wala usisitesite. Ile ahadi inakwenda kutimia haraka sana katika jina la Yesu.
God says, stop complaining, remain in persevering, and do not hesitate. The promise is on your way.
Haleluya!
Hallelujah.
Baada ya muda mfupi linakwenda kutokea kwako neno sawasawa na Isaya sura ya 32 mstari wa 7.
And after some time, it's going to happen to you according to Isaiah chapter 32.
Na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. 18 anasema, na watu wangu watakaa katika kao la amani
And the 18 it says, my people will dwell in the peaceful,
na katika maskani zilizo salama
in the safe homes,
na mahali pa kupumzika penye utulivu.
and in the place of resting that have peace.
Unakwenda kupata amani na furaha ambayo uliikosa muda mrefu, maana majibu yako yanakwenda kutokea.
You're going to regain the peace and joy that you lose, because God is going to come upon you.
Hebu mshangilie Yesu kama umeelewa.
Please clap for Jesus if you understand.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana.
Thank you for listening, and may God bless you.